Nataka tufanye hii.
Yes. Officer.
Tunaenda kupata usaidizi.
Yes.
Na mwenye anaenda kupata usaidizi, unaenda kunyenyekea.
Yes. Ni kweli.
Unanielewa?
Yes.
Unaenda kutafuta Solution.
Tunaenda kutafuta solution.
Na unyenyekevu
Kwa mganga.
Kwa mganga.
Ni ofisa hapo nitacooperate. Kwa sawa.
Juu ingeenda ingekuwa ni mimi peke yangu ati ndio nafaa kunyenyekea ili tupate usaidizi, atasema mbona hawa.
So lazima sisi wote.
Sasa lazima sisi wote tujifanye kama wenye wamepata nini?
Shida.
Wenye wame
Senior Dave TV.
Yes guys, tumefika. Ofisa, umesema kwanza tuwaingize hapa.
Tuwaingize hapa ndio huyu akiwa anaongojea.
Madam shuka, shuka Stella. Shuka shuka.
Stella shuke. Huyu nini hapo na simame hapo. Wewe simama hapo.
Simama hapo.
Simama hapo. Wewe no, Dave.
Yes.
Fungua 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 vitu.
Huyu jamani nini?
Wewe. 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 Eh?
Muka.
Karaka.
Wake up. Wewe.
Simama pale.
Mganga Bonoko.
Simama hapo. Wewe ndio mganga. Wewe ndio mganga.
Unajua studio yangu?
Eh?
Ingia ingia.
Ingia. Ingia haraka. Ingia haraka.
Ingia.
Ingia haraka.
Bwana nani? Hmm? Kazi ni uganga tu. Eh?
Ingia haraka.
Kazi ni uganga eh?
Ha? Funga hiyo. Ingiza yeye hapo ndani. Ingia ndani haraka.
Subua nani? Ofisa, wacha nifungue hii studio yangu.
Fungua, fungua, fungua. Wewe. Acha wewe. Kuna ufala. Kuja hapa. Eh? Nafanya hata sana wewe Chini.
Keti hapa chini, keti hapa, keti hapo.
Na chini haraka.
Enda chini.
Enda chini. Pafu.
Silly.
Enda chini.
Subua nani?
Mbafu. Kuna fala mingi wewe.
Mkubwa.
Sawa, mmeweka.
Aingie, aingie.
Ingia ndani. Ingia ndani haraka. Ingia huko ndani.
Ingia.
Alafu wewe.
Piga keti chini.
Enda chini wewe.
Wapi? Silly.
Ha? Natupia hapa kazi eh? Mbavu wewe.
Huku na maneno anajua huyu.
Hmm? Ah, huyu ako na maneno mingi sana. Ako na maneno mingi sana huyu. Wewe lala kifurifuri. Lala chini haraka. Mbavu wewe. Kai. Ametuhangaisha bwana.
Madam. Habari yako?
Bado uko na kisungusungu? Ah. So tunangojea mamako aweze kufika na tuone sasa cha kufanya baadaye. Huyu naye Dave, huyu naye bado tutamuoji.
Yes.
Tutamuoji. Yeah.
Amuke aketi chini.
Wewe amka uketi.
Acha nitafute namba ya mama ya huyu.
Mko keti pale. Sifunge mlango kwanza. Ama tufunge mlango. We babu. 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 Am I calling you? Babu. Ka vizuri. Ka perpendicular. Ukoaje?
Uko vizuri.
Eh.
Leo umekutana naye, eh? Hizo kuja hapa wewe, kuja hapa. Kuna ufala mingi sana. Hebu achilia huko. Kwa
Mbona unasumbua? Mbona unasumbua?
ufala.
Mbona unasumbua?
Eh?
Mbona unasumbua?
We.
Mbona unasumbua?
Wewe nitakunyonga wewe. Eh? Kuna ujinga gani? Kaa hapa chini. Kaa hapa chini, tumbavu. Kaa hapa chini wewe.
Utagongwa bana.
Eh?
Utagongwa.
Kaa hapa chini.
Utagongwa wewe. Keti chini.
Tabasa wewe. Kuna ufala gani hii sasa? Hadi tumeingia unataka eh?
Acha nifunge hii mlango.
Utaongea? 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 Ha? Utaongea? Utaongea?
Basi keti chini uongee. Si hapa, keti hapa chini. Sell down. Mganga.
Mafunga mlango?
Yes. Acha nimweke hii mic. Ah, vizuri.
Wewe babu, ni kazi gani ambayo mnafanya? Nataka unielezee.
Fanya kazi ya kuganga na kugangua.
Kuganga nini? Umefinyanga watoto wangapi? Wewe kaa vizuri. Ha?
Watano.
Ha?
Watano.
Watano?
Yeah.
Mnafanya kazi na nini na nani?
Dom na Ndolo.
Utaongea wewe. We na Ndolo.
Dom na Ndolo. Yeah.
Eh? Sema hiyo safara yote mko na kina nani? Utaongea wewe.
Dom na Ndolo ananileteanga watu.
Watu.
Yeah.
Umekula pesa ngapi kutoka kwa Ndolo?
Hakuna deni yangu hadi.
Deni yako?
Yeah.
Eh? Bafu.
Kuna deni ya pesa ngapi? Si uongee.
Nyamaza.
Sikumbuki.
Nyamaza wewe. Nyamaza. Wewe unatumianga dawa gani kubadilisha akili ya watu? Ni dawa gani hiyo? Ni dawa gani?
Ya mababu.
Ya mababu. Na mababu hao ni mababu wa kina nani hao?
Waliokufa.
Mr. Dave.
Yes.
Nakwambianga hao watu wakwanga na ujinga. Uko na watoto wewe?
Sina.
Una watoto, uko na bibi?
Sina bibi.
Una bibi?
Mm.
Eh. So wewe unaishi kisolo?
Nakaa peke yangu.
Eh?
Nakaa peke yangu.
Unakaa peke yako?
Mm.
Kwa kichaka ama kwa nyumba?
Kwa kichaka.
Kwa kichaka?
Mm.
So umekuwa mnyama?
Mimi ni mnyama.
Ha?
Mimi ni mnyama.
Wewe ni mnyama?
Mm.
Ha?
Mm.
Ndiposa hivyo. Wewe msichana. Halo? Halo? Unanielewa? Unanisikiza vizuri? Eh, unaweza ongea? Uko na shida? Pahali popote? Hiyo kizunguzungu tu. Eh. Unaweza kumbuka kenye ilitokea hapo before? Unaweza elezea? Eh. Umejua Mr. Dave?
Yes.
Hata hawa wako na kesi. Ukifuatilia kesi vizuri, hata hawa wasichana wako na kesi.
Wako na kesi.
Eh? Unakumbuka mtoto ambaye alinunuliwa na Ndolo?
Yes.
Eh? Huyu mtoto nani alipeana? Unaweza kumbuka?
We, najaribu kupigia mama nani?
Eh.
Lakini simu yake inaingia ikipotea. Sijui ama ni huyu ameiroga.
Hii urogi yake haiwezi fanya kazi saa hizi. Wewe Mr. Ndolo? Mr. Babu?
Mm.
Umesema Tom ndiye alikuja akachukua hawa kutoka kwa nyumba ya Ndolo.
Yeye aliniletea. Eh.
Yeye ndiye aliwaletea.
Mm.
Na Ndolo unasema Ndolo alikuwa anajua.
Ndolo ni yeye ananipea kazi.
Ndolo alikupea kazi.
Mm.
Na Tom alijipata up hapo ndani kati ya Ndolo.
Pia ni muhusika.
Oh.
Mm.
Tom pia ni muhusika.
Mm.
Eh.
Namwambia Ndolo anipe pesa yangu. Uko na pesa yangu?
Ndolo ako na pesa yako ngapi?
Sikumbuki vizuri.
Ukumbuki?
Mm.
Na ako na pesa yako?
Mm.
Mm. Aha. Haina shida.
Yes.
So tutafuatia kutokea hapo. Sasa
Dolo ako na pesa ngapi zako?
Sikumbuki vizuri, sijui kama ni milioni 5. Sijui, sikumbuki.
Ofisa, huyu mtu ni kujifanya anajifanya. Nasema hakumbuki. Nawezaje kuwa na pesa ya mtu na hujui ni pesa ngapi?
Ha?
Sikumbuki.
Hebu ongea ofisa asikie.
Sikumbuki.
Wewe
Ako hapa ndio akutafutie justice yako.
usifanye niamke hapa.
Sikumbuki, nini sikumbuki, sikumbuki.
Usifanye niamke hapa. Ha?
Sikumbuki.
Umejua kazi yetu ni rahisi sana. Unasema aje?
Eh, sikumbuki.
Unasema aje?
Sikumbuki.
Utaongea?
Sijui ya.
Utaongea?
Sijui.
Utaongea?
Ah ah.
Ha?
Ah. Naongea.
Ha?
Naongea.
Ha?
Naongea.
Utaongea?
Naongea.
Amka. Wacha tu yeye. Chenye tulikuwa tunataka Mr. Dave tushapata.
Tushapata.
So safari yenye tumebaki nayo ni kidogo sana, kidogo sana, kwa maana saa hizi tunataka haki
Kweli. Sijui bwana hachukui simu.
ya mamake Stella ambaye Stella ndio huyu.
Ama unajua kweli?
Na huyu Stella kwanza, Mr. Dave, wacha nikwambie, huyu hata kama atapelekwa kwa kanisa amaliziwe, lakini bado huyu sitataka atoke. Wacha nikwambie, umejua ni mimi ndio nafanya hii investigation, na since nianze hii investigation, when looking at it I still find them culpable because who are the source?
Yes.
That is the biggest question. Who are the source?
They are.
They are the source. They are the victims. Why am I saying so? Because for Ndolo to buy the child, Ndolo to adopt the child, they liaise with who?
The Stella.
With Stella. Am I wrong? Am I wrong? If I'm right, if I'm wrong.
Mshahara wa dhambi ni mauti.
Hey. So even though we were looking for her, but on the other hand,
She belongs to jail.
she's also one of the group.
Yes.
So we cannot be giving justice or putting these people in because were it not her, these things could not have happened. Am I right?
Yes.
So this case si nyepesi. Bado hata hawa sitaruhusu. Sijui kama unanielewa.
Wewe mganga.
Hapana, usimpige. Unanielewa kweli Mr. David?
Yes.
Unanielewa?
Kabisa.
Msichana, kwa sasa bado nitaachilia. Ha? But under the care of the police. Huh?
Yes.
Under the care of the police. Cause walikuwa wahusika wakuu.
Umeuza watoto wangapi wewe?
Huh? To make it worse, she's even selling
Innocent kid.
our own sister selling to Dolo. Biological. Are you getting the story? That is the way the bar of the story is. So despite the fact you are looking innocent,
Unatolea hizo mavitu hapa kwa nyumba.
we, we.
Kwa studio unatolea hizo mavitu hapa.
We, we, tulia bwana. Nataka utulie sasa. Sitaki tumuharas. Unaona sasa kulingana na venye sitaki we, kaa vizuri baba. Kaa vizuri babu. Kaa vizuri. Kaa vizuri. Nimesema kaa vizuri. Naona hata hataki kuangalia kamera. Unaona? Hataki kabisa. So sister, unanielewa? Eh, saa hizi bado tutakupeleka polepole, utatuambia kile ambacho tujasema ni wewe. Unanielewa? Eh, you can even have your own story, eh? You can give us your own story. Frame yourself well, tell us that, defend yourself. Are we together? Yeah, that is what we need from you.
Because according to all the investigation that we've done, Mr. David,
Yes.
I'm confident that she knows a lot.
Yes, you know a lot.
Yeah.
Yes.
So we don't want to judge that it is an allegation.
Yes.
It is not allegation. But still, we are combing all this. So msichana, utatuambia ukweli yenye unajua. Unanielewa? Utatuambia ukweli yenye unajua kulingana na hii kesi. Kwa maana umetajwa mara kadhaa. Ilianza na Ndolo. Kufikia kiini cha hii Ndolo, unasikia wakati ile akisema kuwa yeye hakuwafanyia haya bure, kwa maana hawa walichukua pesa na yeye akachukua mtoto. So alikuwa anaenda, anaona alikuwa anaenda kupoteza mtoto na pesa, ndio maana akafikisha kufikia hawa. Unanielewa vizuri?
Yes.
Unanipata vizuri?
Mbona huyu mtu atoe hii kofia?
Wacha na hiyo ni nini? Security. Wachana kabisa.
Security yake.
Eh. Unajua wengine unapata wengine wanafunganga hata nini? Sheria imekubali.
Also hiyo unaweza mtoa kufe.
Yeah. Eh, wengine wanawekanga hivyo.
Hii ndio weak point ya babu. Yeah? Inafaa itolewe na pasta hii.
Wacha kumwarasi. Tena na yeye. So I'm getting into the bottom of this case. And as where it has reached, Mr. Dave, I tell you that it is now like a flow of a river. A flow of a river which is having its source, eh? And the end point. We are heading to the mouth of a river where the river gets
its source.
Its source. So msichana, hatujasema uko na shida ama uko na kosa. But I want to ask you a question.
Sasa ako sawa.
I know bado saizi bado unaweza nini?
Acha nimwekee hii mic. Na pia utaongea, usinyamaze hapo kama bubu.
Wewe mrembo, when given a chance, can you defend yourself? Hello? Yes, am I talking to you?
Kama bado umerogwa.
Am I talking to you?
Bado umerogwa.
Wachana na yeye. Wachana ni pole pole tu. When given a chance, can you defend yourself?
I can.
You can. Yes. Can you speak now? Or you need time? We also give people grace time to speak.
I need time.
You need time. It's okay. Mr. Dave?
Yes.
The lady needs time. So, I don't know whether I'll grant you that time. Wewe, Mr. Dave, nani ako kwa mlango? Mamake amefika?
Si yeye, ni mtu wa vikombe.
Oh, sawa sawa. Oh, haina shida.
Chai.
Oh, sawa.
Nimpatie.
Haya. So I'll grant you time. Are you getting that? I'll grant you time. And when called back, kidogo tu mtu anapiga. Yeah, young lady, will you speak?
Officer.
Yes.
Hii gaidi hii mganga huoni kama ataniletea mashida kwa hii ofisi yangu?
Ah, au usikuwe na wasiwasi.
Wewe, sitaki ukae hapa, keti hapa chini.
Nataka kuacha urogi kwa kiti yangu.
Well, young girl, will you speak?
I will.
Can you speak? Talk! I've said talk. Eh? Are you going to talk? Yes. Talk.
You have to talk, you young girl.
Mi nataka mnipatie time. Lakini nataka kurudi kanisa nibadilike.
Where, hey.
What is this now, officer?
Can you go there? Bafu.
Wewe.
Songa huko. Songa hiki kae huko we. Eh?
Unaona
Songa, wacha kusumbua hapa. Eh?
Anasikia jina kanisa anaanza kurukaruka.
Eh, hivyo ndio wana behave. Hawatakangi mambo ya kanisa.
Si ndio huyo hata tunaweza fanya okoke cha nguvu huyu.
Eh? Endelea.
Nataka mnipe time ni change for the better. Alafu nataka bado kurudi kanisa.
Ah, bwana wewe. Will you give us time? Will you give us time wewe? We.
Ofisa, hii
Can you give us time please? Eh? Give us time. Eh?
Hizi ni uchawi na achua hapa hii.
Give us time.
Nyamaza.
Eh? It's okay. Mr. Dave.
Yes.
Najua hata wewe unahangaika.
Pesa ya dola mtarudisha? Yeah?
Tutarudisha.
Tarudisha. Hiyo is a clear evidence that they were also part and parcel in that case. I told you.
Hata ungeenda na yeye ndani pia.
Eh. But due to health, also constitution guarantee good health, right? So it's going to, from here, is going to be under the care of the police. Then our police watampeleka hadi pale penye mamake anataka aende aombewe. Afterwards atarudi under the custody. Are you getting that?
Mpaka warudishe pesa.
Eh. And again, nataka tena watarudi hapa wakiwa pamoja, all the victims. Are you getting me?
Yes.
Yeah. Tarudi hapa all the victims to interrogate. From here is when we are going to get now the justice that we demand for Mama Stella. Are you getting me? So that is why I'm telling you that we are ending this case very soon when justice is prevailed. Right?
Thank you.
Yeah. So from here, huyu naye tutaenda na yeye. Huyu tutaenda na yeye, huyu atawekwa kwa gari ya polisi, apelekwe kwa kanisa, aombewe, baadaye afanye nini? Wacha huyu afanye uchawi zake. Is okay?
Yes.
Yeah. So I think naweza nini umpe police officer hapo. Huyo ndiye atoke kwanza.
Amefika.
Eh, huyo atoke officer.
Sawa.
Polisi amefika hapo.
Toka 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 toka. Na ujue umeenda ndani wewe.
Eh.
Ofisa huyu amekula pesa za wenyewe.
Eh.
Umake sure amerudisha hizo pesa za wenyewe.
Eh, huyo ataenda na hiyo gari ya kwanza. Huyo ataenda na hiyo Land Rover. Eh, kio ya KBN eh.
Eh.
Eh, hiyo ndiyo ataenda nayo.
Na huyu?
Then huyu nimeongea na OCS. Eh? Nimeongea na OCS ya hiyo station ya hapo chini. Huyu atawekwa hapo kwa maana sitaki akae na wewe hapa. Huenda hata akafanya uchawi zake na jitokeleze na nini, unaona?
Siwezi kubali, siwezi kubali.
So huyu ata nini na aende katika hiyo nini. Wewe amka.
Amka.
Amka haraka.
Amka.
Amka, mpeleke tu pole pole, pole pole. Muondoe pole pole.
Acha aende na huko.
Wewe enda. Enda kabisa.
Kesho tutaendea Miriam huko Mathare Hospital. Ndio akuja murogore. Hii kesi niondokee kwa mesi.
Ah, hii kesi imeenda. Penye imefika? Hiyo sasa imeenda. Hiyo kesi imeisha.
So my good people, God is good all the time. Sasa pahali mambo imefika, tunaweza sema Mungu ni mwema na tunangoja sasa tuone justice nayo ya Doro ikipatikana, apatiwe pesa zake.
Ndio at least mambo ikuwe sawa, ama ni aje, officer?
Wacha nicheke kidogo. Naona kuna wakati ingine Mr. Dave, nakwambia mimi kesi ni ile kitu ambayo napitia polepole na saa zingine unaweza fikiria tunamaliza kesi,
Upate ndio tunaanzia.
Upate ndio tunaanzia kesi.
Ni kweli ina happening hivyo.
Naona unaona Ndolo, hata kama mnasema tukiangalia kwa all the angles possible, both elevated and the depression angles, I find it even Ndolo demands justice, but is also in this.
True.
You get me right?
Yes.
But having said that, I want to say that I'll see all the angles possible if he can get justice or not.
It's okay. True.
Because there are two justice. The justice of crime is jail. Are you getting me?
Yes.
So, because imagine this, mister, that mtu go as far as bewitching somebody in the name of getting your money back, eh? Au unaangalia maisha ya binadamu kweli? Kulikuwa na njia mingi. You get me?
Hapana.
Kulikuwa na njia mingi. Hata yeye Ndolo had a chance to go and report the case, or his case could have dealt with first is when he accused them again that hii na hii na hii ndio tungeingilia kesi. So ask yourself, aungejipata kufanya all this one as a journalist, could we have known the real things?
No.
This case could be a dumped case. Are you getting me? So even if we talk of the right of Ndolo, sometimes I doubt. I doubt as an officer, I doubt. It not gonna be easy. It is not gonna be easy. You see?
Officer, wacha mimi nikuachie kesi.
Yeah. Haina shida.
My guys, wacha tuone venye itakuwa. Sitaki kuongea sana kwa sababu serikali ikiwa hapa letu ni kuwapea tu macho. We love you guys and we salute you, man. Yes.